Leo tunakukaribisha tena kukaribisha ndani ya kipengele cha Media Bukavu TV, kwa sababu hizi ni sehemu pekee zenye habari zenye uhakika na habari zenye ukweli. Kwa sasa ukiwa unanisikiliza mara kwa moja, utaendelea kujua na utaendelea kufafanua habari mengi tofauti. Mashabiki zangu, katika muda huyu nimetembelea katika eneo mengine. Kwa sasa siko kwenye headquarter kila mara mulikuwa mkizoea. Kwa sasa hapa nimetembelea, niko sehemu ingine, sehemu ingine kwa sasa hapa kwenye niko, mashabiki zangu, nataka mweke komenti mnieleze tayari hapa kwenye nimetembelea niko eneo gani. Hili tafari nyingine ninakuletea katika muda huyu, mashabiki zangu. Nashukuru tayari wale mashabiki wameendelea kuwa pamoja na mimi katika kusafiri na katika maekezo kwa kutembea kwa kuelekea katika eneo yoyote, mnaendelea kuungana na mimi moja kwa moja, na Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Na sasa katika habari zetu, mashabiki zangu, musichoke kuwa pamoja na mimi kwa kweli, katika habari za kila mara mutaendelea kujua haya yote, naendelea kutangazia na utaendelea kujua mengi zaidi, naendelea kukupea katika seta lenye habari tofauti. Mashabiki zangu nawakaribisha tena kupitia Media Goma TV. Kumbuka Media Bukavu TV inafanya kazi na Media Goma TV. Hizi ni sehemu nimekuunganishia zote mbili, televisheni mbili tayari. Mashabiki wote wanaotufuatilia kupitia Media Bukavu TV tunawakaribisha tena ndani ya Media Goma TV, na msisahau tena ndani ya Media Goma TV kusubscribe, kwa sababu ukiwa tayari umesubscribe, umejiabone tayari utakuwa umetusaidia kuwapea habari mengi zaidi, kwa sababu hakuna kitu nzuri kuona tayari nikiachilia video watu karibu 2000 3000 ya watu walisha kuona. Hili ni jambo furaha zaidi katika mimi na itanipatia courage ya kuwatafutia habari mengine inavyoonekana katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa sasa kabla nizungumze mengi, sasa ndani ya Mwenga kumepatikana ugonjwa inaitwa kolera. Kwa sasa ugonjwa wa kolera huko wilayani Mwenga na Kamituga imeua watu 10 wamepatikana na ugonjwa tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. La kwa wale watu 10, wawili tayari wamekufa katika habari hili nimekutangazia tangu watu hao wamekufa kabisa leo tarehe 15 kwa sasa. Na kabla nizungumze mengi, nimepata nafasi ya kuongea na mmoja wao kutokea huko ndani ya Mwenga na ametueleza mengi kupitia ugonjwa huyo. Na kabla tuendelee kuwapata habari na kuwapasha habari zingine, nataka kwanza tusikilize huyu ndugu, kuna mengi tumezungumza naye, tumsikilize.
Ungua, tuko wagonjwa.
Pole sana. Nimeona umetuma ujumbe hapa ndani ya Media Goma TV kwa muda huyu. Kwa sasa hii ni tatizo gani kwa hapo? Unasema ni wapi hapo? Kamituga na Mwenga ama wapi?
Ni territoire ya Mwenga vile Kamituga, fasi inaitwa Kele.
Hiyo ni tatizo gani inaendelea? Hiyo ugonjwa ulianza vipi?
Hii ugonjwa ilianza usiku, watu 10 contaminés na kuwabeba kwa hospitali, wanatapika na kuhara, wawili wanakufa direct pale pale.
Na kwenye hatua ya afya hiyo ni ugonjwa ni kolera.
Ni kolera.
Sasa hatua nyinyi madaktari wanasema nini hapo?
Pale sasa inalomba wadaktari wapiganishe, ndio tunaanza fuatilia tujue wanasema nini. Ni kwa hiyo kiongozi.
Okay, so tunasikia na ingine habari, sijui kama wewe uko na habari huko ama vipi?
Ingine habari gani pale?
Za kawaida tu habari za, kwa sababu nilikuwa nikisikiliza kuna watu wanatumia maujumbe kusema kama huko Mwenga kuna tatizo ya hawa ndugu wale wa jamaa wa M23 pamoja na jeshi la wazalendo wakiendelea kukabiliana hapo. Hii habari uko nayo?
Bado huyu ni uongo mtupu, hawajakabiliana, ile ni uongo mtupu.
Okay. Na sasa viongozi ya kiserikali wanafanya nini hapo kuhusu hiyo ugonjwa? Wao wanakabiliana watu vipi?
Unajua ingali tu ya lelome zuru ilianza usiku, leo journée moya inalomba sasa kuifuatilia kusudi watu wajue watafanya je.
Sasa inabidi watu wajikinge sasa, wakianza kuendesha haraka waingie katika hospitali hapo.
Ni kwa hiyo kabisa kutafuta usafi, watu wafanye usafi, na mtu akiharisha pale pale wanamchukua kumuelekeza ndani ya kituo cha afya. Ni kwa hiyo kiongozi, ni kwa hiyo.
So kwa
Vile kawaida ya nchi inaposema, lakini kwa kuwasiliana na mambo ya vita hakujakuwa fasi ambazo kunapotikisika, ila upande ya Minembwe tu ndio tunajua kama viko vinaenda na tikisana kule.
Unajua sasa
Ni kwa hiyo upande wa huku Mwenga tuko upande wa Shabunda tukaa mambo ingali tu calme, mambo ingali tu calme.
Lakini kwa sasa unajua leo ni tarehe 15, watu wengi wanasubiri kuona mpango wakati wa serikali na serikali ya wanajeshi wa Rwanda kuondoleka ama vipi. Sasa watu wanachukulia vipi kwa sasa? Wewe kama kule Kalemi huko Mwenga nyinyi mnachukulia vipi kwa sasa kupitia raia population hapo?
Sisi kama raia Mwenga tunasubiria tu, tunasubiria kwa kusikiliza kisi kapango itakuwa. Si tuna macho sana na kuangalia vitaendaje. Kama hakuna kapango, vya kupigana vinapigana. Hakuna tena kutuambia turudi nyuma tufanye nini juu, sababu tumekwisha danganywa mengi na tunaendelea kuvumilia kudanganywa, lakini kwa leo yale ni ya mwisho kudanganyika na kudanganyiwa.
Na unajua hii ilikuwa ni hatua Amerika ilipeana sharti kwa Kongo na sharti ya Rwanda. Kwa sasa hili katika wewe kama mwananchi, kama wewe mwenye uko hapo unatulia, unajua kupitia viekezo vilipewa Kongo na viekezo vilipewa Rwanda.
Na kufata sikufata mzuri pale mwana mhariri.
Nazungumza kusema hivi kuhusu viekezo Amerika ilikabidhi Kongo. Unajua Amerika ilikabidhi Kongo kwa wanaondoa wanajeshi wa FDLR katika nchini Kongo, na mara moja Rwanda iwe inaondoa wanajeshi wake wale wana ndani ya chama cha M23, wao wanarudia katika nchi yao. Kwa sasa kati ya Kongo na Rwanda bado kwa sasa tunasubiri tuone mambo kwamba itaendelea kuwa vipi. Kwa sasa unajua hii ni viekezo vya Amerika.
Ni kwa hiyo ndio habari muhimu, ndio habari muhimu. FDLR anakuwaga Mkongo, na kama FDLR iko Mkongo balimbanaka, sasa tarudi tu kwao, yeye ni mkimbizi. Kama iko mkimbizi tu bakuye muikalia sasa kusema hawatatoka tena Mkongo juu FDLR iko Mkongo, juu inakatala. Ni kwa hiyo kiongozi, ni kwa hiyo.
Kwa kweli umefanya, asante sana, tumeshukuru ndugu yangu kwa hii muda wako huyu. Kwa sasa unajua wewe umenitumia, nikasema acha tuzungumze mbili tatu.
Asante, na mimi nashukuru, nashukuru kabisa. Asante sana kiongozi, nashukuru.
Asante basi, salimu watu wote kwa hapo, nasikia watu wanapiga nduru. Haya watu wangu, tayari mumesikiliza ili habari na mumesikiliza ujumbe ilivyo, tulikuwa tukiongea na mtu wetu kutokea hapo, lakini mambo imebadilika sasa. Katika habari zetu nimepata zingine habari mpya inaitwa breaking news, breaking news ndani ya sekta yenye uwanja ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini kwa sasa habari mengi tofauti inaendelea kuwaka moto zaidi kwa sasa upande wa Kongo katika eneo ya mara moja ya Kabare. Kwa sasa wakaaji population kutoka Kabare wanaanza kuomba serikali usalama, kwa sababu inaonekana kuna gisi M23 wanachembua chembua kuingia ama kupenya katika eneo ya huko ndani ya Kabare. Na habari mengine tumepata mara moja, hili ni wapeleke katika muda wetu habari hili, muendelee kuchambua na kuendelea kusikiliza habari hii inaendelea kuwaka katika sekta lenye mapigano kwa sasa, mashabiki zangu. Mara moja habari mengine kutoka ndani ya uko tarehe 15. Kwa sasa mambo inaendelea kuwaka kati ya serikali ya Burundi. Kwa sasa kuna mtu mmoja alibambwa ama kuna mtu mmoja alitundikwa katika nchini Burundi akiuawa. Kwa sasa hii kuna kiongozi mmoja wa serikali wa Burundi anayeitwa Ngoga, anaitwa Ngoga. Mara moja amezungumza maneno mengi mazito, ni mwanasiasa kutokea nchini Burundi, azungumze umoja na serikali ya Burundi. Kwa sasa naye anaendelea kufuatishwa maneno mbili tatu. Na katika habari mengine na kurejeshea huko ndani ya eneo ya Kipupu, mambo inaendelea kuwa mbaya zaidi, na kwa sasa mashambulizi yameendelea kuonekana katika sekta tofauti na kuja kupeleka mara moja katika ndani ya ya eneo inaitwa ndani ya Mukoko, eneo ya Mukoko. Hili habari inawaletea huko ni ulayani Fizi huko Mukoko. Kwa sasa eneo ya Mukoko ndani ya mlima ama kwa sababu kumbuka Mukoko ni mlima kubwa zaidi, lakini kuna mamiji inakaa kwenye mlima hii, imezingatiwa na serikali kabisa. Karibu wiki moja serikali ya Kongo ilikuwa imezingira hapo, kwa sababu hii eneo ya Mukoko imezingatia, ukiangalia Point Zero mara moja kama kilomita 16 na kuingia ndani ya seta ya Point Zero mara moja hapo Mukoko kumepitikana vita kali zaidi leo hii tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Wanajeshi wa M23 ato walijua tayari wamezungukwa tayari na jeshi la FARDC. Mara moja jeshi la M23 walituma makombora katika ndani ya eneo ya Mukoko, eneo ya Mukoko. Hapo eneo ya Mukoko, wale wanaonisikiliza huko ni kuelekea ndani Haut Plateau de Fizi, ukielekea huko milimani huko juu, ni huko ndio kwenye mtuto wa risasi umelia vibaya leo tarehe 15, mpaka jeshi wengi wamekimbia na wengine wanasporti wanasema inabidi wapigane kabisa mno zaidi. Lakini habari zingine, wanajeshi wa M23, jeshi la FARDC limesema inabidi wapange operation mpya, inabidi mara moja warejeshe Point Zero, warejeshe na Minembwe. Hili ndio jambo lenye liko katika uwanjani hili. Na kwa sasa mashabiki zangu, ukiwa unanisikiliza, niliwaambia ndugu zangu, mambo ni mengi zaidi huko. Sasa katika bari niko nayo kwa sasa, zingine zinapotokea katika uwanja mapambano kwa sasa nimekupeleka. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, kwa sasa habari niko nayo, hata wengine hawajui, lakini habari niko nayo. Kumbuka serikali, Rais Tshisekedi kuna siku aliongea kusema inabidi aende kuona ugonjwa huyu wa Ebola unaendelea kusumbua raia population upande wa Beni na Ituri. Lakini habari kwa sasa, Felix leo tarehe 15, tarehe 15 hili nimekuletea habari kwa sasa. Felix hayuko Kinshasa. Felix alienda huko Ituri na sehemu ya Beni kuangalia ugonjwa huyu wa Ebola umeendelea kusumbua raia population. Kumbuka Ituri ni sehemu ya rais huko. Eneo ya Beni ni sehemu zake, hiyo ni kila fasi, hata Goma ni sehemu, hata eneo yote waasi M23 wamezingira ni sehemu ya rais, anaruhusu ya kuingia pale. Hata kama saizi anaweza kusema achukue ndege aingie Kinshasa, nani aingie Goma, ataingia kabisa vizuri zaidi, kwa sababu yeye ni rais wa nchi. Hata waasi wanajua tayari hiyo nchi wanaikaa tayari, kuna mwenyewe anaongoza katika nchi. Hawa nusome wale wamekuja kufanya nini? Kumubombarde. Lakini kumbuka, hata kama unaweza kuwa wewe ni mpinzani wa serikali, lakini kumbuka serikali mwenye yupo, hata kama yeye ni mwenye afanye vizuri, lakini yeye ni rais. Ni kama vile tayari wewe unaweza kuwa ni msomi kuliko baba yako, tayari hautaambia baba yako hana mafaa. Kwa sababu nini? Yeye ndio baba, ako juu. Hata kama wewe ni kijana mdogo, mtoto wake, umejua mengi, umetembelea kwa magari tofauti, lakini kuna sheria inasema tuheshimu basi ule mwenye alianza, kwa sababu rais huyu ndio mwenye iko kwa sasa. Hata kama atatolewa, mambo itaendelea kuwa. Lakini habari mengine, tarehe 22 mwezi wa 7, kwa sasa mnajua kama Kinshasa kutakuwa maandamano hapo ndani ya headquarter hapo kwa mara moja hapo Ikulu. Wapinzani wa serikali watakuwa na maandamano, lakini haya maandamano kutaendelea vipi? Kwa haya maandamano watu wengi wanategemea kujua ni nini itabadilika, kwa sababu wanasema hao inabidi waondoe serikali yenye iko kwa sasa, lakini vitawezekana ama kutenda vipi? Mashabiki zangu, tuma comment yako niambie tayari umenisikiliza ama unanielewa. Tuma comment yako mara moja niambie wewe ni shabiki, kuwa pamoja na mimi. Bye bye, tuje kupatana kwa habari zetu zingine. Bye bye.